Hapa hapa kwa sababu Zambia na sisi tuna ujirani, tuna Tazara, kuna bomba lile la Tazama. Kwa hiyo wanasimba wote waungane na Zesco kuishangilia. Wewe unadhani hii ni lugha nzuri kabisa ya kimchezo kwa upande wako?
Lugha nzuri, mimi hata simpingi kwa sababu kama mie sinaichukia Simba. Sasa mimi kuna mtu atanizuia nisiseme kuhusu Simba? Naichukia Simba. Kwa hiyo yeye anaichukia Yanga, acha aichukie Yanga anavyotaka, afanye anavyotaka.
Sawa. Mwinyi Zahera ana mashabiki wa Yanga wameachana na sasa kujiandaa na mchezo wa Zesco, wamekuwa mjadala mkubwa kuhusiana na uvaaji wa kocha wao Mwinyi Zahera. Unafikiri hii
Ndio utarudi sasa pale kwenye pointi yangu kwamba tunatolewa mchezoni, kwamba sasa huu muda tulitakiwa tuwaze kuhusu Zesco. Lakini sasa muda huu sisi tunawaza kuhusu Pence, tunawaza kuhusu shilingi 500,000 aliyopigwa fine kocha.
Lakini wewe kwa upande wako Bwana MBOTO, kocha wako amevaa kinjunga kama kwa sababu anavaa vinjunga ujue, vipensi ambavyo umu upaja unaonekana. Unaona yuko vizuri kweli wewe kama wewe yani?
Kwa hiyo avae suti.
Hapana, kuna baadhi, kuna kocha wa Simba anavaa track zile, anavaa na
Kocha wa Simba ana uchebe kaacha vimzuzu vile. Na kwa hiyo na Zahera aache mzuzu.
kwa mavazi yake unaona ni sahihi kuvaa vinjunga.
Kila mtu anachokivaa ili mradi tu avunje sheria. Umeshanielewa? Angekuwa amevaa bikini kweli. Hajavaa bikini, kavaa kipensi. Si kipensi tu. Yuko mchezoni yule. Ukiniambia oh yeye mbona kocha fulani mbona anavaa hivi? Kocha wa Simba ana mzuzu. Yeye na kwa hiyo na yeye afuge mzuzu. Wote tuwe kama mabeberu tena. Kuna vitu vingine ukitumia nguvu sana sio kwamba unafundisha. Kuna muda unaweza ukatengeneza chuki ambayo sasa unaweza ukafanya mashabiki wa Yanga wakuchukie, au hata ni mwanao pia akakuchukia. Kama zana ambayo zamani tulikuwa tumetengenezwa kwenye mazingira, baba anaogopwa, mama ndo anaishi na mtoto kila siku, asubuhi, mchana mpaka usiku. Baba yuko kazini huko, mtoto akifanya kosa mchana, mama anamwambia nitamwambia baba yako. Ukishasema vile tayari unamfanya huyo mama mwenyewe anajishusha kwamba ina maana wewe huna nguvu zaidi ya baba. Matokeo yake tukawa tukimuona baba tunamuogopa, baba amekuwa adui. Baba anatoa pesa. Watu wengi baba zao hawawapendi. Hawapendi kwa sababu baba ndo anayetoa pesa ya kwenda kumhudumia mtoto. Lakini hili ni kosa pia. Baba anapotoa ile pesa anampa mama, mama akichukua ile pesa anaenda kumwambia mwanae, hii hela nakupa mimi eh? Akupi baba eh? Kwa tayari kushaingia chuki. Lakini kama baba naye angekuwa anakaa karibu na watoto, anampeleka beach, wanaenda wanakula miogo pamoja, wanakula sijui kitu gani. Mtoto naye anaona ah, kumbe baba bwana sio adui eh. Kuna uadui ambao ulikuwa unatengenezwa na bado unatengenezwa na kina mama mpaka leo. Wakibadilika kina mama sasa hivi itakuwa vizuri sana.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba TFF wanatengeneza uadui na Yanga.
Wanatengeneza uadui na mashabiki wa Yanga kwa sababu mpaka sasa hivi wewe unaona kwamba mechi ya Yanga na Zesco inaitwa Vipensi Day. Huo ni kwamba tayari kwamba kumeshatengenezwa uadui, lakini kwa nini kulikuwa hakuna sababu ya kutumia neno Vipensi Day? Mashabiki wa Yanga watakuja uwanjani pale wamevaa pensi, wengine maskini ya Mungu miguu yao itakuwa kama wamesimamia mikono, Allahu yaalam. Wengine manake kuna mtu mimi nimeona kaweka jaribio lake kasema bana mimi ndo nitatoka namna hii. Nikamwambia ndugu yangu, ogopa serikali bwana, kwa elimu ili wako, lakini usitumie mikono kusimama. Ananiambia sio mikono, miguu hii. Kwa hiyo nikatafakari na nini, kwa nini mpaka tufikie hatua ya kuanza kusema Vipensi Day? Ina maana tunapinzana, tunakinzana. Na siku zote wanadamu wanaangalia nani anayeonewa. Mimi sasa hivi ukinipiga kibao hapa, watu watatoka pembeni, hawaji kukuuliza, watakubabua wewe. Kwa sababu wataona mimi nimeonewa, watanifuata mimi niliyeonewa. Umeelewa?
Sawa, mambo mazuri kweli kweli. Kikosi chenu kiko vizuri, jana mlishinda goli 3-0, lakini Molinga Falcao akitupia goli 2. Unadhani huu sasa ndio ujio mpya wa mchezaji wenu wa kutumainiwa Falcao au Molinga wenyewe mnamuita?
Mimi naomba nikwambie kitu. Yanga kwanza, sisi ndo timu pekee Tanzania ambayo inaweza ikawa inapokea wachezaji ama inaleta wachezaji ambao hawawi sawa mwanzo hadi baadaye ndo wanakuja kuwa sawa, alafu wanakuja kuwa lulu.
Unalithibitisha hili kwa namna gani?
Davis Mwape alikuja akiwa mnene sana, watu wakapiga sana kelele hapo, bwana Mwape Mwape, lakini baadaye akaja mtu anaitwa Vincent Bossou. Bossou alipoingia Yanga hakuwa mchezaji mzuri, alianziwa lawama, akatukanwa na watu wengi wakamtukana, lakini matokeo yake Bossou sasa ndo akawa lulu sasa ndani ya Yanga. Akaja Chirwa. Chirwa alikuwa mpaka matusi alikuwa anatukanwa yule mzungu nani yule kocha wetu alikuwa Prijmi sijui nani sijui yule mzungu yule. Anaitwa nani? Pujim. Mbona unahitaji kaa kuliofia? Umeelewa? Yule bwana alikuwa anatukanwa, unatuletea mzigo.
Lakini Chirwa baadaye akaja akawa mfungaji mzuri, akaja akawa kipenzi cha watu. Anaondoka Chirwa, anakuja Makambo, watu wakatukana. Anaondokaje nani Chirwa? Wanatuletea mzigo. Makambo hakufunga kweli alipokuja. Kazingua zingua, lakini matokeo yake Makambo kaondoka, watu wanasema angekuwepo Makambo. Umenielewa? Alafu sasa hivi amekuja Falcao, na sio Falcao tu, yuko Balinya, yuko Sadni. Hao ni wachezaji ambao wamekuja wanapingwa pingwa, watu wanawatukana na nini, lakini kuna siku pia itakuwa hivyo. Kwa mfano mimi leo wapo ambao wanaonitukana leo, lakini nitakapokufa kuna watu watasema yani una Mboto yule. Yani da, zitaanza yani. Umenielewa? Kwa hiyo ukikutana na mtu wa namna hiyo, wewe unaachana naye.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba Makambo pengo lake litazibwa na Molinga.
Kama sio Molinga tu, ndio maana nimekwambia kuna Molinga, kuna Balinya, umeelewa? Kuna watu wengi pale. Mwanzo ilikuwa tunamtegemea Makambo, akiumwa Makambo basi tena. Sasa hivi anaweza akaumwa Balinya akaja Falcao. Anaweza akaumwa Falcao akaja nani sijui. Tuna watu. Yaani kwa kifupi sasa hivi tuna watu.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya timu yako Yanga Sports Club na Zesco, una kipi cha kuwa Dar es Salaam Young Africa?
Yanga Dar es Salaam naharibu. Yanga hitu Yanga Dar es Salaam Yanga Africa. Hata kwenye vielelezo vyake inatamkwa Yanga Africans.
Asante sana. Una kipi cha kuambia sasa mashabiki kuhusiana na mchezo huo?
Twende uwanjani tu. Tusiangalie kwenye TV. Tuachane na habari za TV. Twendeni uwanjani. TV kwanza mtu unamuona mdogo, alafu kuna muda fulani hata kelele unashindwa kupiga kwa sababu unaweza ukakaa kwa wakwe zako. Utaweza kutukana, utashindwa, lakini ukiwa uwanjani pale unapewa uhuru hata kutoa maneno mawili matatu, matusi na nini. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kidogo vikakuvutia. Kwa hiyo tukutane Taifa siku ya tarehe 14 Vipenzi Day.
Wewe ni baharia?
Sijajua kwanza baharia ni mtu wa aina gani.
Sasa hivi katika mitandao ya kijamii hilo jambo la ubaharia, kila mtu anajiita baharia, nawe ni miongoni mwa ambao wanajiita mabaharia.
Hapana, mimi bwana bado sijawa baharia, kwa sababu baharia nayoifahamu mimi ni yule mtu wa baharini yule nani yule mtu anayehusika na kwenye maji, wale masima ni wale manahodha sijui nani, wale ndo mabaharia. Mie baba yangu swimming pool ukiniwekea hapo, ukinitumbukiza kwenye swimming pool umo kama nanga. Nendeni Kariakoo rudini, mtakuta tayari kuna kamba pale zishazungushwa na polisi kwamba eneo hili kidogo linasimamiwa na nini. Kuogelea sijui. Sijui kitu gani. Kwanza mimi michezo na vitu visivyoongea sina. Bahari, mbwa, umeme. Mie sijui uniambie umeme hapo nani tu hapo imeluzi kidogo tu hapo. Sifanyi ujinga huo. Kwa sababu si hivyo vitu sivijui, mimi nichezee vya nini? Mafundi wapo wa umeme. Au sio bwana? Waogeleaji wapo. Mimi umezama tuko wote babangu. Mimi naenda kutafuta watu nje. Kama hawapo eneo hilo la karibu nitaenda kuwatafuta hata Mwenge. Ili mradi tu waje wakuokoe wao. Mimi siwezi kujitusu nikaingia mle ndani.
Wanasema baharia haongi kiwango kikubwa cha pesa, kaonga sana 400 ya nauli. Wewe unasemaje?
Mabaharia ambao unawajua wale wanaoendesha meli wanalipwa mapesa mengi sana. Kwa hiyo naamini kabisa hata mwanamke wake anampa pesa nyingi. Sasa sijui baharia imetafsiriwa vipi, mimi hapo ndo sijajua.
Wanaojiita mabaharia kama wao sio mabaharia, kwako unawaambiaje?
Inawezekana wao ni mabaharia, labda anayejiita baharia atupe na vielelezo vyake. Kwa nini anajiita baharia? Baharia kwa nini? Baharia wa nchi kavu, baharia wa wapi? Yaani mtu ajieleze vizuri. Yeah.
Mbotonyo.
Yeah.
Hebu litambulishe jina lako kwa usahihi, manake huenda nikawa mimi nakukosea kosea.
Mimi naitwa Haji Salum almaarufu Mboto, ila wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu wananifananisha na Wabrazili, kina Ronaldinho, kina Robinho, kina Cicinho, kina Paulinho, kina Coutinho, kina Mbotonyo, kina wengine Neonyo na kila kitunyo umo umo ndani kwa ndaninyo.